Mimi siogopi kugombana na mtu, nasema ukweli, twende kwa vigezo. Huwezi kunitisha. Twende kwa vigezo. Tanga leo, Tanga au Kilimanjaro inaingia mara mbili kwa mkoa wa Rukwa. Na tabishi hapa. Twende kwa vigezo, vigezo gani? Mimi nasema ukweli. Hatuna barabara, tuna chochote. Tubane za serikali, twende kwa vigezo. Kila mtu alipe kodi. Hawa wanatembeza mali barabarani na wenyewe walipe kodi. Wengine wanatembea na mali kuliko mwenye maduka. Leo mama muuza nyanya analipa kila siku shilingi 500 sokoni. Kila siku shilingi 500. Kwa mwezi analipa shilingi 15,000. Wewe unatembea. Mtu ana ng'ombe 300,000, ana ng'ombe 30,000, halipi kodi. Nazungumza kila siku hapa. Mifugo ilipe kodi. Kwa nini hamleti mifugo? Nyie mmechukua nini property tax ya manyumba ndugu zangu. Basi halmashauri wapeni wadai kodi za mifugo. Wadai za mifugo halmashauri zetu. Hawana chochote chanzo cha rasilimali. Kwa hiyo na wenyewe waingilie kudai mifugo, wadai kodi ya mbwa, wadai kodi ya basikeli. Michango ya harusi, harambee za vyama, harambee za harusi na yenyewe idaiwe kodi. Michango ya misiba tumeona mikubwa hata bungeni, Mheshimiwa Naibu Spika. Wabunge wanachanga shilingi 100,000 kwa misiba, idaiwe kodi. Hatuwezi kusamehe kodi. 100,000 idaiwe VAT 18,000 kila 100,000. Wanachanga wabunge humu. Sadaka zitolewe kodi. Hatuwezi, wazungu wanalipia kodi kila kitu. Hatuwezi kwenda na serikali yetu hii. Serikali yetu ina watu wengi ndugu zangu. Leo tunapitwa na Rwanda, makusanyo ya simu tu. Ni kitu cha ajabu kabisa. Wakati watu wana simu mpaka 4 5 hapa Tanzania. Hatuwezi kwenda namna bila kodi. Hatuwezi kumwambia waziri wa fedha leo tufute pikipiki, tufute magari, akatoe wapi hela yeye? Wakati mnamdai maji, mnamdai barabara, mnamdai madawa. Kwa hiyo mimi nasema Mheshimiwa Naibu Spika, kila kitu kipangiliwe. Ng'ombe zilipiwe kodi, baskeli zilipiwe kodi, mifugo yote ilipiwe kodi, kuku mwenye mashamba kwa ilipiwe kodi, na vyanzo vya vinatoa ruzuku ya vyama ilipiwe kodi, michango ya harambee yote ilipiwe kodi. Tuwe wakali kwa kodi. Leo Uingereza hawana chochote lakini ndio wanatusaidia sisi kwa kodi. Tumekuwa nyonyaji kwa wazungu namna, kwa sababu gani? Haiwezekani. Tujibane tulipe kodi, ni aibu, ni aibu. Wewe unazaa watoto wako unaenda kulisha nyumba ya jirani. Haiwezekani. Tubanane sisi wenyewe. Hakuna kuleta chochote. Migodi ibanwe hii migodi. Haiwezekani kuja mbunge hapa anatetea migodi. Ndio tunakuwa na washaka na wabunge bunge wetu humu ndani. Unatetea mashirika ya simu wewe, unatetea migodi, tuna wasiwasi na wabunge. Mbunge anakuja kusimama anatetea mgodi, unatetea shirika la simu, tuna wasiwasi na wewe. Ingawa rushwa ushahidi kuukamata ni watabu, lakini tutakuuliza mara mbili wewe. Una nini hapa na hili shirika? Umepewa nini wewe mwenzetu? Hapa hakuna kuteteana. Tunakuja kujenga nchi yetu ili jitegemee kama rais wetu anavyosema. Haiwezekani wewe, nchi yetu kubwa ina kila kitu, tunakwenda kuombaomba. Haiji hicho. Mbunge atasimama hapa kutetea habari ya kodi, tuna wasiwasi na wewe.